Hapa leo hii.
Mm.
So kwaya imechangia mchango mkubwa sana mpaka leo hii mimi nikasimama kama Alexander Motela. Kwamba inawezekana nikasema labda kwa sababu nilikuwa mwalimu au namna gani, lakini pia kupitia ule ualimu nikawa najifunza na kuendelea kuongeza ujuzi zaidi na experience kwa ukubwa.
Ah, okay. Mm. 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 Sawa, kuna wengine akipita kwenye kwaya kwa muda mrefu akija kusimama kama solo artist anakuwa na test ya kwaya.
Yeah. Mm.
Wewe hapa nakuona uko tofauti kidogo. Umelikwepaje? Na ulikuwa teacher ujue. Eh?
Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu nadhani ni mziki ambao unakuwa na link kichwani.
Mm.
So kabla sijaufanya huwa naufikiria sana mziki ambao nataka kuufanya ni mziki aina gani.
Okay, okay. Ndio.
Kwa ilinipelekea urahisi wa kutofautisha nyimbo za kwaya na nyimbo ya solo artist mwenyewe.
Na haikukupa ugumu kuandaa nyimbo zako kama Alexander Motela, alafu na wakati unafundisha kwaya ilikuwa ikuchanganya wakati unatengeneza miziki yako labda?
Mm. Hapana, kwa sababu hivi vitu kwa upande tunafanya kwamba tunamshirikisha Mungu, na kitu kinapokuja kwenye akili yako moja kwa moja inakuja direct kwamba hii kwa ajili ya kwaya.
Mm. Ndio.
Utakuta tu wimbo wenyewe unapokuja ni kwaya kwaya hii.
Okay. Aha.
Lakini wimbo mwingine unakuta kabisa hii solo artist
Kwa hiyo kwaya ile ambayo uko unafundisha ikihitaji msaada wako sasa hivi unapatikana.
inapatikana kwa kiasi kikubwa sana.
Sasa tumwangalie Alexander sasa ambaye amesimama kama solo artist.
Ndio.
Ulianza kutoa kazi zako ukiwa kule kule Mbeya ama ulipofika Dando ukaanza kurelease?
Hapana, tangu nipo kule kule Mbeya.
Okay.
Nadhani na kuamini hiyo nilitoa wakati nipo Mbeya. Yeah, asilimia kubwa nilianza huko.
Mm. Kazi ngapi ambazo umeshazitoa?
Nimetoa kazi 4 mpaka sasa.
Okay.
Ila kazi zilizobahatika kutembea kwa nguvu zaidi na ambazo nilifanikiwa kufanya hadi video, kuna hiyo na kuamini na Your Love.
Mm. Mm. Your Love pamoja na Kuamini. Na kule mtandaoni pia tukienda tunazikuta.
Zote zinapatikana.
Zote nne au mbili?
Zote 4.
Zote nne.
Yeah.
YouTube channel yako inaitwaje?
Inaitwa Alexander Motela. Hivyo Motela ndio.
Alexander Motela. Sasa shughuli ya kuliandika Alexander, kuna wengine labda linawashinda. Linaandikwaje hilo Alexander?
Ni
Mhm.
Alexander.
Okay. Kwa hiyo ni Alexander ya ER, sio Alexander ya A.
Yeah. ER ya sio ya A, ni ER mwishoni.
Okay, sawa sawa. Haya, fanyeni hivyo bana, muweze kwenda kumtazama pale Alexander, mkamuona hata na sura yake, ukamuona huyu kumbe ndo Alexander Motela alikuwa kwenye Fresh Gala Sibuka.
Yeah. Huyu ndiye. Hatari.
Bana, safi sana. Sasa mimi natamani kukufahamu kwenye ndoto zako, malengo yako kwenye mziki wa Injili ni yapi hasa?
Ndio. Malengo yangu kwa mziki wa Injili, natamani tufike mbali, kiwango cha juu zaidi kwa ujumla, waimbaji wa gospel kwa ujumla.
Okay, wewe na nani? Ah, ni Kiswahili. Ah, okay.
So, yaani natamani ifikie kipindi mziki wetu uende mbali zaidi.
Ah, sawa sawa. Eh, wewe hapa sasa hivi hujaenda.
Kwa
Unajua mtu
unaenda, mziki unaenda, lakini hauchukuliwi kwa mazingira yale ambayo inayaona.
Sasa huo umbali mimi nataka kujua, yani umbali gani?
Yaani
Huo uende mbali wapi? Eh?
inamaanisha tuwe na wasikilizaji kwa wingi kwa mziki wa Injili.
Ah, okay, okay. Kwa mfano kama pale
Tofauti na sasa ukilinganisha kwamba watu wanaofuatilia mziki wa gospel sana ni wale unaweza kuta ambao wanasali sana na yani wa kanisani hivi ambao kidogo wana mifereji ile ya imani.
watu wa kanisani. Eh. Okay.
Lakini watu wengine baki sio, yani uwezo kumkuta mtu from kawaida.
Wanaochukulia kawaida.
Sasa natamani sasa huko ndo tunakoenda sasa.
Lakini mimi naona kama kasi inaongezeka sasa hivi. Pande cha pili kama vile wanasikiliza sana. Mambo
Kwa kuna baadhi zinasikilizwa.
Okay.
Sasa kiwetu ni kwamba ije ifikie mziki ule ambao yaani ule uchache wa sasa uongezeke, kama
Mnafanya mziki mzuri, maanake watu wanataka vitu vitamu.
ndo kama hivi unavyoona tunakuja kwa mfumo fulani.
Vitu kama hivi na kuamini maisha.